Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosemwa itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700. Sambamba na hilo, kuna bilioni 125 ambazo tunaenda kujenga daraja la Kigogo mita 50. Na daraja hili Mheshimiwa Tarimba ukishirikiana na kakako Mheshimiwa Naibu Spika mmekuwa mkifuatilia sana kujengwa kwa daraja hili. Pochi la Mama Samia limefunguka. Kwa hiyo hili tunaenda kulitekeleza. Hongera sana Mheshimiwa Tarimba na Mheshimiwa Naibu Spika Zungu. Tunaenda kujenga daraja eneo la Mkwajuni mita 20, jimbo la Kinondoni kwa Mheshimiwa Abasi. Tunaenda kujenga daraja la Nguva na box culvert la Mikadi, eneo la Mikadi, jimbo la Kigamboni. Jambo hili hata Mheshimiwa Dr. Ndungulile amekuwa akifuatilia sana, lakini pochi la mama limefunguka, tunaenda kufanya haya. Tunaenda kujenga daraja la Kisarawe, Amani, Gomvu, Geti Jeusi na mifereji ya maji Kigamboni, Kibada, jimbo la Kigamboni.
Zabuni za ujenzi wa daraja hili ilitangazwa mwanzoni mwa Agosti mwaka jana 2023 na kufunguliwa tarehe 25 Oktoba mwaka huu, mwaka jana hiyo 2023, na jumla ya zabuni 11 zilipokelewa na kufanyiwa tathmini na kampuni ya China Communications Construction Company Limited ya kutoka China ilishinda zabuni hii. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa usimamizi, zabuni za usimamizi wa ujenzi wa daraja hili ilitangazwa tarehe 12 Juni mwaka 2023 na wazabuni 39 walionyesha nia ya kufanya kazi ya usimamizi. Baada ya tathmini ya mawasiliano ya nia hiyo, wazabuni 8 walipita katika mchujo na kuwasilisha zabuni tarehe 5 Desemba 2023. Baada ya tathmini, kampuni ya Leporogo Specialist Engineers ya nchini Afrika Kusini ikishirikiana na kampuni ya kizalendo ya Afrisa Consulting Limited ya Tanzania pamoja na kampuni ya Dong Myung Engineering Consultants ya Korea Kusini zilishinda zabuni. Gharama ya usimamizi wa ujenzi ni dola za Marekani 1.8 bila kodi. Mbali na usimamizi wa ujenzi, pia watatekeleza jukumu la awali la kufanya mapitio ya usanifu, hasa baada ya hii dhoruba tulizopata hapa katikati na za El Nino pamoja na vimbunga, na kuweza kupitia ili daraja hili liwe bora zaidi wakati litakapokuwa linajengwa.
Concept hii, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza with the confidence, nikiamini kwamba wapo watu ambao wanaweza kunipinga tena kwa hoja. Lakini leo tena kwenye kikao chako Mheshimiwa Waziri, narudia, Kwamba Dar es Salaam kwenye eneo la Jangwani bado hatujapata mafuriko. Kilichopo pale Mheshimiwa Waziri ndicho hiki ambacho leo mnakwenda kukifanya. Jambo la kwanza, majenzi yetu tuliyoyafanya ya kuziba njia za maji na kadhalika, lakini kazi kubwa ambazo zinafanyika kando kando ya mto, kando kando ya Msimbazi, zinasaidia sana kuwe na siltation kubwa, mchanga ujae. Kwa lugha nyepesi na kwa lugha ya layman kabisa ni kwamba nyumba ya maji umekaa mchanga. Nyumba ya maji ukikaa mchanga, maana yake maji sio yana overflow, bali yanatafuta nje na hapo. Ndio maana mnaita kwa Kiingereza maji yame overflow. Lakini ku overflow kwake sio kule kwa Jangwani, sio context ile, kwa sababu eneo lake umekaa mchanga. Sasa huwezi tena pale ukasema maji yame overflow. Sasa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu pamoja na ujenzi wa daraja, lakini pia kutakuwa kuna mradi mkubwa sana wa kuboresha hiyo Msimbazi Basin yote kwa ujumla wake. Leo historia kama walivyosema wenzangu imetengenezwa. Na nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kuwapokea wewe, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lakini jambo lililokuwepo pale, ninyi mawaziri wa kisekta mkibishana kutokufikia mwisho, wanaoumia ni wananchi. Kwa hiyo sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini kwamba mmefikia suluhisho jema ambalo lina reflect taswira nzuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa jambo hili tupelekee pia salamu kwa mawaziri wote ambao tuliwapokea kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru sana.